Sasa kikao hiki cha Maulid, Al-Imam Abdurrahman bin Ali Ad-Daibai atuambia, walau anna amilna kulla yawmin li Ahmad maulidan kad kana wajib, ni wajib.
Na haya madai wanaodai kuwa kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wajib, wallahi maajabu sana. Alihtifal bil maulidi law kana wajiban, kule kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ingelikuwa ni wajib, la amara bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ummatahu wa ashabahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam angewaamrisha umma wake na angewaamrisha masahaba wake. Wala kana huwa alayhi salatu wassalam sabaqa lilihtifali bihi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam angelikuwa yeye ndiye anayetangulia kabisa katika kusherehekea hili jambo. Kwa nini? Hatta tataassa bihi ummatuhu min ba'dihi, ili umma wake baada yake wamwige, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala tuambia sisi laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kwa katika njia za yeye kuwa ni mfano bora katika huu umma ni awe yeye ndiye atakuwa atafanya nini, ataanza lile jambo kulifanya ili umma wake umfuate, kama vile sunna amezifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada yake umma wake wakamfuata. Kwa nini uwajibu huu ambao ni wajibu katika sheria Mtume sallallahu alaihi wasallam hata mara moja asiwatajie masahaba wake, hata mara moja asiwahusie umma wake, na hata mara moja Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna jambo la wajibu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, yeye mwenyewe awe lile jambo la wajibu kufanya nini, hakulitekeleza. Kwa kweli hili jambo ukilitizama utakuta makosa yake yako wazi kabisa.